Kujifunza kwa ufupi, alafu tutakuja kuingia kwenye maombi. Wewe umeandika kichwa cha somo, andika nguvu ya maombi, nguvu ya maombi ya toba au rehema kwa kumaanisha, amina, yanavyokupa kibali mbele za Mungu. Nguvu ya toba, nguvu ya maombi, utakavyoamua kuweka nguvu ya maombi ya toba au rehema, hivyo kwenye mabano, nguvu ya maombi ya toba ya kumaanisha yanavyoweza kukupa kibali mbele za Mungu. Nguvu ya maombi ya toba kwenye bracket rehema yanavyo ya kumaanisha, amina, yanavyoweza kukupa kibali mbele za Mungu. Na katika somo hili mchana leo tutaangalia watumishi wa Mungu wawili ambao pia kwa sehemu mchungaji amegusia kwenye somo la Sunday School. Tutakwenda kumwangalia mtumishi wa Mungu Daudi, tutakwenda kumwangalia mtumishi wa Mungu Sauli katika utumishi wao. Haleluya. Ni watu wawili waliotumika kwa nyakati tofauti, lakini kila mmoja alikuwa na neema yake. Amen. Nguvu ya maombi ya toba au rehema kwa kumaanisha yanavyoweza kukupa kibali mbele za Mungu. Nimesema tutaangalia mifano ya watu hawa wawili, Daudi pamoja na Sauli. Wapendwa, maisha ya Sauli kabla ya Daudi. Amen. Tunapozungumza mfalme Sauli kabla Mungu hajamkataa, kabla ya Daudi kuinuliwa katika ufalme wake na kupewa Daudi, hao watu walikuwa ni binadamu kamili kama mimi na wewe, na waliishi katika ulimwengu kama mimi na wewe. Amina. Lakini hao watu mbele za Mungu walikuwa na neema zao tofauti, na kilichotofautisha watu hao wawili, Daudi na Sauli, ni kwa namna ya wao walivyoishi mbele za Mungu. Amen. Ni namna ya maisha yao mbele za Mungu. Kila mmoja aliishi kwa kufanya makosa. Amen. Daudi alikosea, Sauli alikosea, lakini kilichotofautisha watu hawa mbele za Mungu ni namna ya mmoja wao kuona vile alichokifanya na kitu gani anatakiwa kufanya. Tunaelewana? Amen. Wakati Daudi amesema toba kwa kumaanisha, usifanye toba tu kwa sababu tumesema tutubu. Tunaelewana? Usifanye toba kwa sababu tumesema tufanyaje? Tutubu. Ufanye toba kwa kumaanisha. Mungu anaangalia ule moyo unaomaanisha, ndipo hapo Mungu anapoonekana. Ukisoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza kuanzia sura ile ya 15. Samueli wa kwanza 15, tutasoma Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nitasoma pale haraka haraka. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikie sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapiga Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Nitaruka kwa ajili ya muda kidogo, nitaenda mstari wa 9. Lakini Sauli na watu wake Wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Haleluya, haleluya. Tusome kabisa na habari za Sauli, za Daudi. Fungua Samueli wa pili, alafu tuende sasa, tuenda kwa haraka, alafu zeni tutakwenda kwenye maombi. Samueli wa pili 11, na nyinyi nitasoma mistari kwa kurukaruka, ila wewe andika mstari wa kwanza mpaka ule wa 17, mimi nitasoma kwa kurukaruka. Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza nitasoma mpaka ule wa 5, alafu nitaruka nitasoma ule wa 14 mpaka wa 17. Biblia inasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, na yule mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti wa Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito. Taruka mstari wa 14 mpaka 17. Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mumwache ili apigwe akafe. Ikawa Yoabu alipokuwa akiusuru mji, akamweka Uria mahali alipojua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu na baadhi ya watu. Watumishi wa Daudi wakaanguka, Uria Mhiti naye akafa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma habari za watu wawili ambao wote wamehudumu katika eneo la ufalme. Mmojawapo tumeanza na Sauli, tumekuja kuona habari pia za Daudi. Hawa watu wawili kama nilivyotangulia kusema, wote walitenda dhambi mbele za Mungu. Amina. Amen. Wakati Samueli anatumwa kwenda kwa Sauli akamtie mafuta, habari ambayo tulisoma hapa katika Sunday School katika sura ya 10, wakati anatafuta punda za baba wake Sauli. Amina. Wakati anatafuta siku ya tatu anakutana na Samueli, anaambiwa utakutana na watu wa namna hii namna hii, akatiwa mafuta. Tangu pale akageuzwa akawa mtu mwingine. Haleluya. Baada ya Sauli kupakwa mafuta kuwa mfalme juu ya taifa la Israeli, Mungu alimpaka mafuta kwa sababu moja, ili akawapige wa Abimeleki. Amina. Akawapiga Waamaleki kwa sababu waliwazuia wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kuelekea Kanaani. Wakiwa njiani, Waamaleki waliwainukia Israeli, wakawazuia njiani, wakawapiga, wakawaonea. Kile kitendo kilimkasirisha Mungu. Mungu akataka kujilipizia kisasi kwa mkono wa Sauli ili akawapiga Waamaleki kwa kitendo alichokifanya. Samueli akampa maagizo Sauli, akamwambia, sikiliza Sauli, Mungu amekutia mafuta kwa ajili ya jambo moja, ukawapiga Waamaleki, na utakapofika usiache kitu, uwa wote, maana walichokifanya juu ya taifa lake Israeli Bwana alichukizwa nalo. Wewe ukifika, hakikisha aliye mwanaume, aliye mwanamke, watoto wanaonyonya, wajawazito, usibakishe chochote wala kusibaki masalia. Wewe uwa angamiza, uwa vitu vyao vyote, hata unapoviona, ukiona hata kama kuna vitu vya thamani namna gani. Hayo yalikuwa maelekezo ya Mungu kwa Sauli. Wewe ukifika, angamiza mji Watumishi wake maelfu wale tumewasoma pale, akaenda nao vitani. Alipofika kwenye ule mji, kipindi kile mfalme aliyekuwa akitawala kule kwa Amaleki alikuwa anaitwa Agagi. Haleluya! Alichokifanya yeye ili kuonyesha kwamba ni shujaa, nimetiwa mafuta, ninazo nguvu. Biblia inasema akamchukua mateka, akachukua, akamkamata mfalme, akamteka nyara mfalme Agagi, akamkamata, ambayo alikuwa agizo la Mungu. Mungu alimwambia ua wote, angamiza, usisaze mpaka mtoto anayenyonya, wewe wote chinja, usibakishe kitu. Lakini tunaona Sauli anafika pale kwa Amaleki, anafanya kitu kingine tofauti, anamkamata yule mfalme Agagi. Anapomchukua Agagi kama mateka na maaskari wake wanaanza kuona kondoo walionona, wanaona hawa tusiwaangamize, ng'ombe anayetoa maziwa lita 20 mzuri na nami nyumbani kwangu sina, akachukua. Wakaenda wakasema, hivi kweli huyu tuangamize vitu vizuri kama hivi? Vile vidhaifu, vile vinyonge, vile visivyofaa ndivyo wakaviangamiza, vile vizuri wakabeba, wakasema tumeteka nyara, lakini walichukua kwa ajili ya faida zao, wakarudi navyo. Lile jambo likamkasirisha Bwana. Lilipomkasirisha Bwana, Bwana akamtuma tena Samueli, akarudi kwa Sauli, akamwambia ni kitu gani hiki umefanya? Je, Bwana hakukwambia kwamba nakupaka mafuta ukaangamize na kuua vyote? Kwa nini umechukua vitu ambavyo hakuambia kuchukua? Tunaona ukisoma hapo mbele hiyo sura ya pili, tusome haraka haraka hiyo sura ya kwanza ya Samueli, ule mstari wa 15, sura ya 15, tutasoma pale haraka haraka mstari wa kuanzia wa 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Haleluya, haleluya. Hiki kitendo tunaona baada, ukiendelea kusoma utasoma kwa wakati wako kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 25 kwa ajili ya muda. Haleluya. Kuanzia hapo hiyo 15 mstari wa 10 mpaka 15 utapata kisa kizima, utasoma kwa wakati wako. Samueli alipokuja kwa Sauli akamwambia, kwa nini umefanya hivyo? Tunaona Sauli ilikuwa ni kama mara ya kwanza alionyesha kwamba sio, unajua ni maaskari wangu wamenikosesha kwa Bwana. Haleluya. Amen. Lakini baada ya hapo hatuoni mahali ambapo Sauli anakuja, anatubu, anamaanisha kwamba hiki nilichokifanya nimekosea. Haleluya. Yaani hajuti, hahukumiwi ile kusema kwamba hiki nilichokifanya hakiko sawa sawa, maana nimegeuza kile ambacho Bwana aliniambia. Anachosema ukisoma utamwona Sauli anamwambia, anamwomba msamaha Samueli. Ukisoma hiyo habari, hatumuoni Sauli akiomba msamaha kwa Mungu. Tumeelewana? Amen. Ukisoma utasoma kwa wakati wako kwa sababu ya muda. Utamwona Sauli anakuja kwa Samueli, anamuomba msamaha nani? Samueli anamwambia nisamehe. Lakini hatuoni akimgeukia Mungu na kumuomba nini? Msamaha. Haleluya. Amen. Nguvu ya maombi ya toba na rehema kwa kumaanisha yanavyoweza kukupa kibali mbele za Mungu. Haleluya. Mungu alipoona moyo wa Sauli, akuona ile toba ya kumaanisha ndani yake, amekosea, hakufanya sawasawa na maagizo ya Mungu. Tunachokiona baada ya kukosea Sauli, wala hajuti kwa kumaanisha, anaendelea na maisha yake, na hiyo ilikuwa chukizo mbele za Mungu. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ile 16 mstari ule kama sikosei wa 4 pale au wangapi, ndipo Bwana anakuja anamwacha Sauli. Roho ya Bwana inamwacha Sauli, hata kama alimgeuza akawa mtu mwingine, lakini alipoangalia ndani yake anaona uovu ndani ya Sauli. Hakuna roho ya kunyenyekea, hakuna roho ya kuomba toba kwa kumaanisha. Haleluya, amen. Tunaona kwenye kitabu cha Samueli wa pili habari ya mfalme Daudi. Daudi, kama kuna mtu ambaye wapendwa alifanya makosa ni Daudi. Amen. Kama kuna mtu kwenye Biblia aliyefanya makosa makubwa, sio tu hili.
Amina. Daudi alifanya machukizo mbele za Mungu makubwa, lakini tunaona Mungu anajivunia Daudi, mbali na mabaya Daudi aliyoyafanya, mbali na yote Daudi aliyoyafanya, lakini bado Mungu alimpenda Daudi kupitiliza. Na ukisoma watu wanaowataja mbele za Mungu, wanamtaja Ibrahimu, huwezi kumkosa Mungu amemzungumzia Daudi, na mpaka akajiapiza kwa nafsi yake akasema mpaka Yesu Kristo atazaliwa kupitia ukoo wa Daudi. Sikiliza nikwambie Mungu alichokiona kwenye moyo wa Daudi. Aliona Daudi alikuwa kweli anajua mimi anapokosea. Daudi alikuwa ni mtu wa kupondeka, ni mtu wa kushuka, ni mtu wa majuto, ni mtu wa kutafuta rehema, ni mtu wa kutafuta uso wa Mungu. Daudi hakujihesabia haki. Daudi alikuwa anapokosea, akishajua hapa nimekosea, Daudi alikuwa anarudi mbio, anamwambia Bwana unirehemu, Bwana unirehemu. Ukisoma kitabu cha Zaburi cha Daudi, maandiko ya Daudi karibia yote, Daudi unajua kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani. Daudi alikuwa ni mtu wa kuomba toba na rehema kila wakati, ni mtu wa kulia mbele za Mungu kila wakati. Alikuwa ni mtu aliyejaa shukurani mbele za Mungu. Ndio alikuwa maombi ya Daudi maaina mbili tu: toba na rehema, shukurani, toba na rehema, shukurani, toba na rehema, shukurani. Yakamfikisha mahali Mungu akajivunia Daudi, hata kama alifika mahali akatamani mke wa mtu, na sio kutamani tu, Daudi akazaa naye, na sio kuzaa naye tu, Daudi akaenda mbele zaidi akamuua na mume wake. Lakini ukisoma tofauti ya Sauli na Daudi, wakati Nathani anatuma kwa Daudi, anamwambia sikiliza Bwana, kulikuwa kuna watu wawili, mtu mmoja aliyefanikiwa na mwingine maskini. Huyu maskini alikuwa na kakondoo kake kamoja, huyu aliyefanikiwa alikuwa na mifugo mingi. Lakini siku moja yule tajiri akajiwa na mgeni, akatamani kuchinja mfugo kwa ajili ya mgeni wake, akaenda kuchukua ule mfugo maskini aliyekuwa naye mmoja, akaja akamchinjia mgeni wake. Huyu mtu nafikiri afanyiwe nini? Daudi akainuka akasema, oh, sikiliza, mtu wa namna hii, mtu mwenye roho hii ambaye Bwana amempa vyote, alafu akatamani eti kondoo mmoja wa maskini mmoja, alafu akamchinja kwa ajili ya mgeni wake. Huyo mtu kama kufa inabidi afe, maana ameyatenda mabaya. Na tunakumwambia sikiliza Daudi, mtu huyo ni wewe. Haleluya, mtu huyo ni wewe, maana Bwana amekupa yote yako mikononi mwako. Bwana amekupa watu wote, yaani wanawake wote wako chini yako. Bwana amekupa kila kitu. Daudi hajakusazia. Ulikuwa una uwezo wa kuwa na wanawake hata 20 hapo ndani kwa uwazi kabisa, maana Bwana ameviweka mikononi mwako, lakini umekwenda kwa siri ukatamani mke wa Uria, na sio kumtamani ukazaa ukampa mimba na umemuua Uria. Daudi aliposikia, Daudi akaanguka. Na ndiko hapo ukisoma Zaburi ya 51 ilitokana na kisa hiki cha Daudi alipokutana na Nathani na kuambiwa dhambi yake, kwamba ulichokifanya mbele za Bwana Daudi, umetamani mke wa Uria na umempa mimba na umemuua mume wake. Ndipo Daudi anatoka kwa machozi, ndipo Daudi anatoka kwa machozi. Unapoisoma Zaburi ya 51 yalianzia hapa. Daudi anainuka, anashuka chini. Sikiliza maneno Daudi anazungumza baada ya kupewa taarifa hizo na mtumishi wa Mungu Nathani kwa habari ya dhambi aliyoifanya. Daudi anainuka, mstari wa Zaburi ya 51, sikiliza. Daudi anasema, ee Mungu wangu nirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi Nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi tena. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, usifute hatia zangu zote. Ee Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako. Kama sikiliza maombi ya Daudi, anaomba kwa mzigo. Wewe unapoingia kuomba toba na rehema, unagusa tu, unaomba Bwana nirehemu, nisamehe. Sikiliza maombi ya Daudi baada ya kugundua kosa alilolifanya. Bwana unirehemu sawasawa na fadhili zako, uifanye mifupa hii uliyoiponda baada ya habari hizi ifurahi tena. Bwana usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Bwana tena anajikomiti, anasema Bwana, mimi Daudi nitawafundisha wakosaji njia zako. Maana Bwana haya maombi ukisikiliza haya aliyaomba baada ya Nathani kumwambia ule ujumbe. Haleluya. Ndio maana Daudi mbele za Mungu, yaani Mungu alikuwa akimwangalia Daudi na makubwa aliyoyafanya, lakini Mungu alikuwa anafurahishwa na moyo wa Daudi, kwa sababu kwa akifika mahali akishuka, yule mwanamume alikuwa anamaanisha, yaani anamaanisha, akiomba toba habakizi kitu, yaani anaujiweka wazi. Bwana, uovu wangu nioshe. Bwana, nimekutenda dhambi wewe peke yako, wala sikutenda dhambi kumbe mtu mwingine. Ni wewe Bwana niliyekutenda dhambi. Unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako Bwana, uyafute makosa yangu, usinihesabie dhambi hii tena. Yaani haya maombi yameandikwa. Hii sura ya 51 ina mistari 19. Unafikiri kama ina mistari 19 aliomba kwa muda gani? Eh? Aliomba kwa muda gani? Mpaka yamepatikana haya. Eh? Mpaka yamepatikana haya. Huyu mtu alianguka kwenye toba kwa muda gani? Alianguka kwenye toba kwa muda gani? Eh? Alianguka kwenye toba kwa muda wa kutosha. Ijumaa nikasema, yani kama kuna maombi ya kanisa hivi JCC yote tunayaomba kila tunapokutana, ni kuomba toba tu na rehema mbele za Mungu, mengine tuachane nayo, maana zile haja tumwombazo yeye anazijua. Haleluya. Zile tunayoyahitaji, Biblia inasema kabla hamjaomba alisikia, mngali katika kunena na alijibu. Hata kama hatujaomba alisikia, tukiwa kwenye kunena alijibu. Bwana tukatulia neno tumeyapokea ya Bwana. Haleluya. Ijumaa nikasema anachokiona Mungu ndani yetu wafanyi ni uovu ambao ulionekana ndani ya Daudi. Anasema kumbe Bwana ameniona uovu huu. Hey, Daudi akaporomoka mwanamume, akashuka, akasema Bwana, na nitawafundisha wakosaji njia zako. Daudi alizijua njia za Bwana wapendwa, na njia za Bwana unazijua unaposhuka kwake na kuomba maombi ya toba na rehema ya kumaanisha, sio ya kupakapaka msasa namna hii. Haleluya. Sio ya kupakapaka msasa namna hii, ni maombi ya kuingia na kuzama. Ndio maana tunataka tuyafanye wa Pentekoste kipindi hiki, kufa na kupona. Jifungie ndani kwako, achana kupambana na wachawi, achana kupambana na maisha, achana kupambana unayoyahitaji. Ingia ndani ya chumba chako cha siri, alafu nenda hata chini ya uvungu, mwambie Bwana, hata nikienda huko wewe waniona, unirehemu Bwana, unioshe, unitakase, maana mimi ni tupu mbele zako. Haleluya, haleluya. Daudi anaomba maombi haya ya Zaburi ya 51. Hatuoni mahali Sauli ameomba. Amen. Wote wamekosea, lakini hatuoni mahali Sauli anaomba. Aliomba Msamaha Samueli, ikaishia pale, na matokeo yake ufalme akanyang'anywa akapewa Daudi. Mbali na Daudi ametoka. Sikiliza, acha nikusomee hapa kwa haraka haraka. Soma kitabu hiki cha Samueli wa pili uone Daudi katoka kufanya hiyo kosa, lakini angalia Bwana anachomjibu baada ya kuomba. Sikiliza, Wafalme, sorry, ni Samueli wa pili 15. Tumalizie hapa tuingie kwenye maombi. 12, sorry. Samueli wa pili 12 kuanzia mstari wa 11 haraka. Bwana asema hivi: angalia, nitakuondoshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Haleluya. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Haleluya, haleluya. Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Haleluya, haleluya. Lakini kwa kuwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Hiyo ndio adhabu Mungu alimpa. Haleluya. Na kweli mtoto alizaliwa akafa, baadaye ndio Mungu akaja akampa nani?
Suleiman.
Suleiman. Amen. Lakini mtoto alikufa. Ndio adhabu Mungu alimpa. Lakini Mungu alishamsamehe, akamwambia nimekusamehe dhambi yako na nimefuta uovu wako. Ni kwa nini Mungu alisamehe na kufuta uovu wake? Kwa hili jambo baya alilolifanya, ambalo leo hii wapendwa, tunaona mtu amezini kanisani, mtu amefanya hivi, tunamuona kama vile amekosea, tunaona kama vile tunahukumu na kuhukumu. Lakini naomba nikwambie, yaani wewe uwe tu mtu wa kutengeneza na Bwana maisha yako. Haleluya. Amen. Nilisema hapa Ijumaa tuliokuwa kwenye mkesha, sisi tunaoishi wanadamu, nafsi zetu zinafungwa. Ziko vifungo, nilimention vifungo kama aina 10 ambavyo vinakufanya tangia tunafanya makosa tunamkosea Mungu. Kilichotokea kwa Daudi nafsi yake, maana hakwenda kwenye vita, jioni akatembea juu ya dari, ile nafsi, kwa sababu nafsi imeumbwa kutamani. Haleluya. Na tunaangalia kifungo cha kwanza cha nafsi Ijumaa ni mawazo mpotofu ya ngono. Amina. Ni kifungo kibaya sana cha nafsi, mawazo mabaya juu ya ngono. Na ndicho kilitokea kwa Daudi akiwa anatembea juu ya dari, mawazo yakaja ya ngono. Akamwona mwanamke anaoga yuko uchi, akatamani, nafsi ikatamani, ikampelekea kutenda dhambi. Lakini ghafla Daudi alipogundua, alisema Mungu anapendezwa na moyo wa namna hii. Wapendwa, kama kuna maombi unatakiwa uombe. Narudia kama nilivyosema Ijumaa, usiombe kwa dakika 10. Ulikuwa una agenda yako, usiombe kwa dakika 10. Ingia hata lisali moja kwenye maombi ya kugaragara ya kuomba toba na rehema. Haleluya. Ya kuomba toba na rehema tu. Hata yaani nakupa kipimo kidogo ni lisaa, tunaelewana? Hata ukijikita maombi yako akawa ni kwenye kuomba toba na rehema, Mungu samehe, Mungu rehemu Mungu. Mimi nakwambia kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu nilisema Ijumaa, Mungu ajibu mahali penye uovu. Akiangalia hivi kimeniachia namna hii, kwa kumaanisha namna hii, uovu ukiondolewa, mengine si yanakuja tu. Kuna kizuizi cha wewe kupokea? Kuna kizuizi cha wewe kupokea? Maana kizuizi si uovu. Haleluya. Kizuizi si uovu. Kwa tuwe watu wa kuomba. Na hata kitakachotuzuia kwenda mbinguni, wapendwa, sio kwa sababu hujaja ibadani, sio kwa sababu hujafunga. Ukionekana tu uovu ndani yako, mbinguni huendi. Haleluya. Sasa tuwe watu wa kukaa muda wote maombi yako mpendwa, na kuanzia leo maombi yako yakite Kwenye kuomba toba na rehema yatakupa kibali mbele za Mungu. Hivi ukipata kibali mbele za Mungu, mengine yanakaa wapi kuzuia? Eh? Kibali kitoke kwa Mungu mwenyewe, mengine si kama vile kukanyaga ganda la ndizi. Maana kibali kimetoka kwa Mungu mwenyewe, ambaye anapendezwa na moyo wa toba na unyenyekevu na kupondeka, moyo wenye kushuka, sio moyo wa kiburi kama Sauli. Unaambiwa unasema yeye, nitaomba msamaha, Bwana nisamehe, hapo umemaliza. Unaenda mbele za Mungu, Bwana nakuja mbele zako, ninaomba unisamehe, ninatubu mimi kama leo na maana natubu mimi, natubu mimi, natubu leo. Unaondoka pale pale. Nimekuja Bwana, narudia tena na naomba wana maombi. Lile ombi tunaombaga kwenye mikesha hapa, maombi yetu. Mimi nitakapokuwa nimesimama, mimi sitakuwa na maombi mengi, si 8 6 7 8 10 5 3. Hapana, tutadili na hili mpaka kieleweke. Haleluya, mpaka kieleweke. Amen. Hili kuna vitu vimeshikilia maisha yetu, ni kwa sababu tu tujaingia kwenye toba za kumaanisha. Kuna makosa yamesimama, yametengeneza uovu. Na tukifika kwenye haya maombi tunaomba tu, Bwana, ninaomba damu ya Yesu nisafishe, nitakase, ninyoshe. Amina. Hapana. Haleluya. Haya ni maombi ambayo alimgharimu Daudi, na Daudi Mungu alimpenda Daudi kupitiliza sana. Soma kitabu cha Zaburi utajua moyo wa Daudi ulikuwaje. Daudi so ameandika kama utenzi Zaburi ni kama utenzi. Ukuti mahali Daudi eti ameandika Bwana si ufanye hivi ufanye hivi. Lazima aanze kama utenzi, ile kujimimina moyo, kujiachilia. Bwana unirehemu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani ya malisho mabichi Bwana unilaza, kando ya mito ya maji uniongoza. Ndio kwa maombi ya Daudi. Hadi hana maombi ya kupambana, toka achia. Unaelewa? Na mpaka inafika mahali Mungu anasema Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu atapita kwenye ukoo. Lazima apite kwenye ukoo wa Daudi. Sio kitu chepesi. Ni Daudi alitengeneza ule moyo wake wa kushuka na kupondeka. Akafika mahali Daudi kila mahali anasema, e Bwana, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana, uliyezifanya mbingu na nchi. Usiacha mguu wangu usogezwe, usisinzia unayenilinda. Utasinzia Bwana wala utachoka. Huoni Daudi akiwa na maombi ya kupambana? Huoni, huoni. Lakini namfikisha Mungu anasema Yesu Kristo atatoka kwenye ukoo wa Daudi aliye mwokozi wa ulimwengu. Ni kwa sababu Daudi alikuwa akisikia tu hapa tu nimekosea. Haleluya. Anapondeka, anajiachia, anamwambia. Alikuwa sio mtu wa kujihesabia haki. Haleluya. Hakuwa mtu wa kujihesabia haki. Alijua kila kitu chake kinamtegemea Mungu. Hapa nimekosea, na Bwana, kwa sababu nimekosea, nitawafundisha na wakosaji njia zako Bwana. Sikiza anachomwambia Mungu ukisoma kwenye ile Zaburi ya 51, anamwambia Bwana, ujulikane kuwa una haki unenapo. Amina. Ujulikane kuwa una haki utoapo hukumu. Yaani alikuwa yuko mpaka tayari kwa ajili ya hukumu. Umeelewa? Na ndio maana hata Mungu alipomwambia mtoto huyu atakufa, Daudi kwanza alifunga, huwa anaweza kagairi. Aliposikia watu wamekufa, mtoto amekufa, akasema sasa nifunge ya nini, nilie ya nini? Bwana sikashamchukua, akaamka akala. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, iko nguvu isiyokuwa ya kawaida ukiwa mtu wa kuomba maombi ya muda mrefu na ya kumaanisha juu ya toba na rehema. Sema kwa miguu yako hapo ulipo, tuingie kwenye maombi mchana wa leo. Haleluya.